Mzozo umeibuka kati ya shirika la huduma ya misitu nchini na Wizara ya Michezo kuhusiana na ukataji haramu wa miti kwenye msitu wa Ngong. Huduma hiyo iliwatia nguvuni wafanyakazi saba wa kampuni iliyopewa kandarasi ya kukata miti kwa minajili ya kupanuka kwa uwanja wa michezo ambao ujenzi wake bado unaendelea. Huduma hiyo sasa inataka fidia ya shilingi milioni 1.2 kutoka kwa wizara kwa uharibifu huo.
Mzozo unatokota kati ya Wizara ya Michezo na ile ya Mazingira kuhusiana na ukataji haramu wa miti katika msitu wa Ngong. Hali hiyo inatokana na hatua ya Wizara ya Michezo kupanua uwanja wa michezo wa Jamhuri. Sasa Huduma ya Misitu nchini inasema kuwa wizara hiyo inafaa kulipa shilingi milioni 1.2 kwa kukata miti 121 bila idhini ya Wizara ya Misitu.
As Kenya Forest Service Board Chairman, we are trying to attain a 10% tree cover. But meanwhile, we find another government body, Ministry of Sports, involved in destruction of this magnitude. Mine, as chairman of Kenya Forest Service, is to say that this is very wrong. This is the wrong example that the Ministry of Sports is giving to Kenyans. They cannot, and no one cannot, no one can enter a forest compartment to cut trees without the express authority of the Kenya Forest Service. This is destruction that we cannot accept. The value to the government of Kenya or the Treasury is 1.2 million. As Kenya Forest Service, I insist, or I wish to insist, that we are repaid for this destruction.
Mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau anakariri kuwa hawataruhusu uharibifu wa misitu nchini katika hali ambapo sheria haifuatwi. Kamau alisema kuwa Wizara ya Michezo ilichukua hatua hiyo kwa nia mbaya na lazima ifuate utaratibu uliopo ikiwa inataka ardhi ya misitu iambatanishwe kwa uwanja huo.
It is very clear that every public forest has boundaries. The boundaries must be able to be protected with integrity and ensure that they are all protected. And basically what we are seeing here is that the boundary is clear, and we are happy to confirm those boundaries to the relevant agencies to make sure there is no infringement into this territory and ensure that this does not happen. And therefore we are dealing with two issues. One, infringement on boundaries on public forest without the proper procedure, and also cutting trees on public land without exemption or moratorium by the CS Minister of Environment and Forestry, and which Kenya Forest Service as a lead agency, we are tasked to enforce to the letter.
Kwa sasa Huduma ya Misitu imetangaza eneo hilo na kwamba wizara hiyo imevamia msitu, hatua isiyokubalika.